Hitimisho la kikao kilichofanyika kwa siku mbili jijini Mwanza kikilenga kuwajengea uwezo maafisa tarafa na watendaji kutoka mikoa saba ya kanda ya Ziwa, kikilenga kuwajengea uwezo katika kutekeleza majukumu yao maeneo yao ya kazi. Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda anatumia nafasi hii kuwaasa watendaji hawa kuwa chachu ya mabadiliko katika kuleta maendeleo kwenye maeneo wanayoyasimamia.
Mabadiliko hayaletwi na afisa elimu wala mkurugenzi wa elimu. Yoyote anayethamini, anayependa kazi yake, kwa position yake, hata kama ingekuwa ndogo, ana nafasi ya kuleta mabadiliko.
Amewataka watendaji hao kutambua wajibu wao ikiwa ni pamoja na kusimamia shughuli za miradi ya maendeleo, huku waratibu wa mpango huu wakieleza malengo ya mafunzo hayo.
Fedha inaletwa kwenye kata, wewe wala hujui imeingia shilingi ngapi, wala mkandarasi hajaripoti kwako. Usisubiri mkandarasi aje kuripoti kwako. Ukishapata taarifa, muite huyo mkandarasi akueleze kwenye kata hiyo, kijiji gani, anafanya jambo gani, kazi zinaanza lini.
Maelekezo ya sera ya uendelezaji wa watumishi pamoja na kanuni za kudumu za utumishi wa umma za mwaka 2009 kwamba waajiriwa wapya wote wanapoajiriwa wanatakiwa wapewe mafunzo na waajiri wao.
Tumekuwa tukijumuisha uongozi na utawala bora kwa washiriki hawa, lakini pia sera, sheria zinazoongoza uendeshaji wa tawala za mikoa.
Baadhi ya washiriki wa kikao kazi hicho wanaeleza tija ya yale waliojifunza.
Nimejifunza vitu mbalimbali ikiwemo pamoja na sheria na miongozo na kanuni ambazo zitaweza kunisaidia mimi kama mtumishi wa umma katika utendaji wangu wa kazi.
Kiufupi niweza kusema kuwa yanatujengea uwezo wa kuweza jinsi ya kudili na kiutawala, kudili na wananchi kule, kutujengea uwezo wa kujiamini.